Rasmi kwenye session hapa. Tunakuwaga na hii session kila Jumatano saa 1 kamili mpaka saa 2 almost. Na leo tutakuwa na mgeni kama guest speaker. Baadhi yenu mnamfahamu, wengine hamumfahamu. Mtamweza kumsikiliza hapa vizuri. Yeye ni FBO, lakini pia kwa title yake kama mlivyoona hapo, ni daktari pia. Kwa hiyo ambacho nimemuomba aje hapa share na sisi ni ilikuwa kuwaje mpaka akaamua kuwa part ya Forever na aligo through vitu gani mpaka hapa leo alipo. Nilitaka kupata hiyo history kidogo ili iweze kusaidia watu wajue huyu Dr. Suleiman Simfukwe ni nani kwanza, na unajua majina ya Kinyakyusa haya, Simfukwe si ya Kinyakyusa, si ya Ufipani kule. Nadhani Simfukwe huwa si wa Fipa wale. Sasa unapoona mtu anaitwa Suleiman Simfukwe nako unasema huyu anatokea Zanzibar, anatokea wapi? Sasa ni majina haya. Kwa hiyo bwana Dr. Suleiman, si kuitaje kirahisi, Simfukwe tu, whatever tutakavyoweza kumuita. Naomba sasa nikupe fursa uweze kuambia we ni nani na kitu gani kilipelekea mpaka part ya Forever na hali ikoje mpaka sasa hivi, whatever you went through mpaka ukapoamua kuwa hapa sasa hivi na mpaka leo unaamua kushare na sisi hapa. Kwa hiyo ukiweza, naomba uweke video yako on kama inawezekana. Ukiweza naomba video yako on ili mimi ya kwangu naizima sasa, ili wewe uweze ku take over.
Okay.
Inawezekana basi naomba ikae on. Nasubiria hapo. Yeah, okay, tunakuona vizuri. Tunakuona vizuri na ikiweza, ngoja ninachotaka kufanya hapa, ngoja ni kuache uonekane wewe tu, wengine wote tusionekane kama itawezekana.
Okay.
Ngoja kwanza hapa ili uweze ku take over. Basi wewe naomba uendelee sasa. Naomba uendelee, mimi uweze kuendelea.
Okay.
Karibu.
Asante, habari zenu ndugu zangu, na hongereni sana kwa kuweza kuhudhuria katika session hii katika siku ya leo. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameweza kunijalia uzima, na mshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu kanipa neema ya kuwa hai mpaka sasa hivi napumua. Hicho ni kitu ambacho binafsi namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini pia ningependa kukushukuru kiongozi Alphonse Chilato kwa kuweza kunipatia nafasi hii angalau kuweza kushare mambo machache na ndugu zangu hapa kuhusiana na safari yangu kidogo ya maisha. Lakini pia nakupa pongezi wewe ambaye tayari umepata nafasi ya kuweza kujoin katika session hii ili uweze kujifunza na kupata angalau baadhi ya vitu ambavyo huenda vikakusaidia kwenye maisha yako. Kwa majina kamili mimi naitwa Suleiman Simfukwe, maarufu kama Dr. Simfukwe. Kitaaluma ni daktari, medical doctor. Na mimi ni mwenyeji wa na mzaliwa wa mkoa ambao sasa hivi unaitwa mkoa wa Songwe katika wilaya ya Momba, sehemu inaitwa Tunduma. Kama mnavyofahamu mpakani mwa Tanzania na Zambia, mimi ni mzaliwa wa pale, nimekulia pale na maisha yangu kwa ujumla, familia yangu, ndugu zangu wako pale. Kwa hiyo ni Mtanzania halisi na mshukuru Mwenyezi Mungu katika harakati zangu za maisha tangu nikiwa niko mdogo nilikuwa na ndoto za maisha, kwa sababu kwanza nimetokea katika familia maskini kupita kiasi. Familia niliyotokea ni familia duni, duni kweli kweli, na inawezekana mimi nina uafadhali kwenye maisha ya familia yetu kuliko watu wote ambao wako katika familia yetu. Kwa nilikuwa mmoja wa watu ambao wana hasira za maisha na ndoto za kufikiria kutimiza malengo fulani katika maisha. Haikuwa rahisi kwangu kuweza kuyafikia, kujua namna gani nitafikia ndoto, na niliamini katika elimu. Niliamini katika elimu peke yake, kwamba elimu nikisoma sana ndio itakuwa ni mkombozi wangu wa maisha. Mwanzoni haikuwa rahisi sana kwa sababu shule ya msingi mimi sikuwa na mbele ya watu, niseme mbele ya wazazi, kwa sababu mzazi anakuwa na ile tabia ya kuona kwamba mtoto huyu niliye naye ana akili sana darasani, pengine atakuwa mkombozi wangu, na huyu niliye naye anaonekana darasani hayuko, hana akili sana, pengine hatuweza kuja kunisaidia. Mimi nilipokuwa shule ya msingi nilikuwa ni mojawapo ya watu ambao nilionwa kama na mzazi hasina akili.
Na alikuwepo kaka yangu mkubwa ambaye yeye pengine alionekana ndio ana uafadhali wa darasani vizuri, kwamba huyo ndio angekuja kuwa tegemeo la mzee baadaye. Lakini mambo yalienda yalibadilika. Na mimi nikiwa shule ya msingi nilipokuwa naambiwa we huna akili ufanye vizuri darasani, mimi sikuamini kama sina akili, ila moyoni mwangu nilikuwa nikiamini nina akili. Hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kina sense ndani ya moyo wangu, kwamba niliamini mimi nina akili na niliamini mimi ni ipo siku nitafanikiwa. Maisha yamekuja kubadilika pindi napomaliza darasa la saba kuelekea sekondari. Hapo ndio nilikuja kuonekana kwamba kumbe huyu naye yuko vizuri. Baada ya kuingia sekondari, maisha ya mambo yalibadilika zaidi, kwa sababu huko ndio nilijitambua zaidi. Nilipoingia niko form 1, nilianza kuperform vizuri sana katika masomo yangu ya sekondari, especially masomo ya science, kwa sababu nilikuwa niko vizuri sana kwenye science, na ndio hapo ilitokea ndoto yangu ya kutambua siku moja nije kuwa daktari. Na nilianza na dream hiyo, ndio mzee baada ya kufika form 2 alianza kugundua kwamba kumbe kijana yuko vizuri, na sifa zikaanza pale, lakini nilionekana shule ya msingi sina akili. Kwa hiyo mimi niliamini kuwa nina akili. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo nataka nikujulisha hapo ni kujitambua katika nafsi. Nilienda mpaka kumaliza masomo yangu, hatimaye nikachaguliwa kujiweza kujiunga na masomo yangu ya medicine ambayo ilikuwa ni mojawapo ya ndoto yangu. Na katika kumaliza masomo yangu niliamini ajira ndio kila kitu. Huenda ajira ingekuwa ni mkombozi wa maisha yangu na ingekuwa ni chanzo cha mimi kuweza kutatua shida za nyumbani kwetu pamoja na maisha kwa ujumla. Lakini baada ya kumaliza masomo, namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi sikukaa sana mtaani na wala sikuhangaika sana kupata ajira. Nimemaliza chuo tu na kama mwezi mmoja nilifanikiwa kupata private kabla ya kuingia serikalini. Na nilipata private good enough, nikawa in charge wa hicho kituo cha afya hapo Mbeya. Na nilifurahi kwa sababu kama kijana mdogo nimetoka kumaliza chuo na ninapewa kituo, japo ilikuwa ni private, kuweza kumiliki kama in charge wa kituo, kwangu ilikuwa ni furaha kubwa sana, na niliona kwamba malengo yangu mengi au ndoto zangu zinakwenda kutimia. Baada ya kuanza kufanya kazi hapo, of course vitu vilianza kubadilika, ikiwemo kupata pesa, kwa sababu nikawa navaa vizuri, napenda kuvaa vizuri, kupendeza na kuanza kujitegemea kwa ujumla maisha yangu binafsi, kuanza kununua vitu vya ndani, kupanga chumba. Maisha yangu yalianza hapo, na niliona kwamba haya ni maisha mazuri ambayo nilikuwa nayatamani siku moja mimi niweze kuyaishi, kwa sababu pengine huko nilikotoka nyumbani kwetu mimi sikuwahi kumiliki sofa, lakini kasema nilivyonunua sofa mimi niliona yale ni mafanikio. Ajira yangu ya kwanza nimenunua sofa, nimeweka ndani, nikajua okay, this is kumbe ajira ni nzuri. Of course ajira ni nzuri na wala sio mbaya. Na katika process ya maisha nikafanya miaka miwili katika private kabla ya kuweza kupata nafasi ya kuingia serikalini. Na by that time mimi niliweza kufanya maamuzi ya kuoa kwa sababu nilitamani nioe mapema na nilikuwa sababu zangu binafsi kwa nini niliwahi kuoa mapema. Kwa hiyo mapema sana niliweza kuamua kuoa kabla ya kuingia serikalini kufanya kazi, na miaka miwili baadaye nikaweza kufanya application government, na hapo ni baada ya rafiki zangu wengi kuingia serikalini, na mimi nilikuwa nimenogewa na hela za private, makampuni wananichukua kwa sababu nilikuwa niko private, nimeshafanya na makampuni pia kama vile Population Tanzania Service ambao wanaita PSI, ni watu walikuwa wakinichukua kwenye mafunzo ya matibabu ya watoto wadogo chini ya miaka 5, masuala ya tohara, masuala ya uzazi wa mpango. Ndio maana kidogo niko vizuri sana kwenye masuala hayo ya uzazi, kwa sababu nimeshafanya na makampuni makubwa ambayo pia yanadili na hivyo vitu. Kwa ni opportunity nilizipata nikiwa niko private, nikiamini wow, kumbe udaktari ni mzuri, naweza kupata fursa ya kufanya vitu kama hivi. Baadaye nilifanya application serikalini na namshukuru Mwenyezi Mungu nilifanikiwa kuwa mtu ambaye amechaguliwa, na nilichaguliwa kwenda kuajiriwa katika ndani ya serikali katika wilaya ya Sumbawanga. Kwa wale ambao wameshafika Sumbawanga, of course niliajiriwa huko na nikapata ajira yangu kwa mara ya kwanza. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Nilipoenda huko pia good enough, sikuajiriwa chini ya mtu pia, nikapewa kituo cha afya nikawa in charge pia. Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu, private nilikuwa in charge, na nilivyoenda serikali nikapewa kituo kwa in charge. Na kuwa in charge sio kitu rahisi, especially kama katika hizi health centers, kwa sababu utakutana pale na watu wengi. Kuna manesi wakongwe wako pale, kuna madaktari wengine umewakuta wako pale, lakini ukapewa wewe nafasi as a young man kuwa in charge wa wao. Haikuwa rahisi, lakini kwangu ilikuwa ni furaha na niliona ni mafanikio makubwa sana kwamba naona mambo yangu mengi katika maisha yatakwenda kutimia. Lakini on the way, kabla ya kufika hapo, tutambue kwamba fursa hii ya biashara ya Forever mimi nilikuwa nimekutana nao hapo niko private. Nikiwa niko private nilikutana na fursa nikiwa niko nafanya kazi, na naunganisha story hapo ili uweze kunielewa. Nilipokuwa niko private hapo, kabla ya kwenda huko government, nilikutana na mtu ambaye anaitwa Mr. Itika Mwasimanga.
Itika Mwasimanga ni manager yuko Mbeya katika biashara Forever, ambaye yeye alikuja hospitalini kwangu kutibiwa by that time. Akatibiwa kama mgonjwa mwingine, na aliniambia, "Brother, naweza nikapata namba yako ya simu ili niweze kuwa na kuuliza masuala ya afya." Kwa alichukua namba yangu ya simu kwa lengo yeye akiniambia nataka kujifunza kuniuliza masuala ya afya na vitu kama hivyo. Basi nilivyomaliza kumwattend na kumtibu, nikampatia namba yangu ya simu, lakini kumbe yeye alikuwa na target ya kunifundisha mimi fursa ya biashara, na ndiyo hapo aliweza kunipatia kwamba kunijulisha kuwa kuna fursa ya biashara ninaifanya. Fursa hii ya biashara ninayoifanya inaweza kukusaidia wewe pia kwa muda wako wa ziada kuweza kupiga hatua. Nikachukua CD kwa sababu kipindi kile WhatsApp nadhani zilikuwa sio sana, nililipa CD ya Mr. Eno Salema. Basi CD ile nilienda kuisikiliza nyumbani, lakini haikuniingia akilini sana kwa sababu aliyekuwa ananiambia hicho kitu yeye mwenyewe alikuwa na maisha mabovu. By that time Itika na maisha ya kawaida sana, mimi nilikuwa na maisha mazuri kuliko yeye, kwa maana ya kwamba kupendeza nilikuwa namzidi kuliko yeye. Sasa nikaona huyu mtu ananiambia hivi wakati mimi na maisha mazuri kuliko yeye, yani naonekana mimi na uafadhali wa maisha kuliko yeye, alafu ananiambia kuna fursa atapiga hatua. Kwa nilichukulia poa baada ya kumuona yule aliyekuwa ananiambia ni mtu wa kawaida, alafu ananiambia atafanikiwa hao. Kwa tukabakia kuwa marafiki. Forever nimeisikiliza, lakini sijaifanyia kitu chochote, ila tukabaki kuwa just friend, tunawasiliana kwenye simu, aisee unaendeleaje, akipata motivation huko, akiwa meeting ananitumia, lakini haikuni inspire kutokana na mtu mwenyewe pia. Nikawa namtembelea getoni kwake kwa sababu alikuwa anakaa jirani na hapo nilikuwa nafanya kazi. Baadaye nimeenda serikalini, sasa ajira imetokea, hakuacha kuwasiliana na mimi, aliendelea kuwasiliana na mimi. Na mimi nikiwa niko kazini mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, nikaona anyway huku ndo napata mafanikio. Nilikuwa nikitamani sana kuweza kumiliki gari mapema sana, lakini haikuwa rahisi. Nikiwa niko mwaka wa kwanza na karibu na miezi 6 kazini, nikagundua kwamba mshahara peke yake, mimi niliamini kwamba mshahara obviously naweza nikaudunduliza nikaukusanya ukaweza kufika ila hatua ya kununua hata usafiri ili nikaweza kufanya maisha yangu mengine, lakini nikagundua mshahara ni mdogo. Asije akakwambia mtu, kwa sababu by that time medical doctor alikuwa anapokea mshahara almost 900,000 before haijafika hata milioni kipindi hicho, miaka hiyo, kwa sababu ni muda mrefu, almost mwaka 2020 na 2014, 2014. By that time mshahara wa medical doctor ilikuwa ni take home almost 900,000, lakini kwenye makaratasi salary slip ilikuwa inaonyesha mshahara ni milioni 1, lakini baada ya kukatakata hivyo, by this time obviously umewaongezea inafika ni milioni 1 na point huko, lakini by that time sisi mshahara ulikuwa ni milioni 1 kwenye karatasi, lakini take home ilikuwa ni almost 900,000. Kwangu ulikuwa ni mshahara mkubwa kupita kiasi, kwa sababu nilikuwa sikuwahi kumiliki mshahara design hiyo. Nikaona sasa mimi maisha nimeyapatia, na nilifanikiwa kuweza kumudu maisha ya kawaida, of course kula, kuvaa vizuri, ndugu zangu at least kuwatumia chochote kitu, maisha yaliweza kuenda na nikaona haya ndiyo mafanikio. Sasa nitanunua vipi gari au usafiri? Nijaribu kuzitunza hizi pesa, ikawa ni ngumu kwa sababu mishahara kukutana mara nyingi ni ngumu sana. Kwa unakuta pesa umeipata hiyo ikawa inaisha kabla ya mwezi mwingine kuweza kufikia. Kwa hiyo ikawa ni ngumu kuweza kutaka kutimiza lengo la mimi kununua gari. Nikapambana, niliishia kununua pikipiki. Kuna pikipiki kubwa za kutembelea zinaitwa Shine Lay, almost milioni 2 zinauzwa. Kwa nilijipambana nikaweza kumiliki pikipiki ya kutembelea almost ya milioni 2 ili angalau basi nitoke kwenye hali ya kutembea kwa mguu. Namshukuru Mungu niliweza kumiliki hiyo pikipiki ya kutembelea na maisha mengine yakaendelea. Lakini nikiwa niko kazini, katika akili yangu nikawa nawaza nijiendeleze vipi ili kuweza kupata mafanikio mengine, kwa sababu naona mshahara ni mdogo na niliamini mimi utanitosha, lakini mshahara ukashindwa kutosha, kwa sababu ukianza kazi, tizama tumetoka katika familia masikini. Ukianza kazi, baba atajidai kwa watu, mtoto wangu daktari yuko huko. Kwa hiyo inabidi kujidai kwake apendeze, ale vizuri. Mama yako mdogo alikusomesha, pengine alikuchangia hela wakati unasoma chuo, pengine alikuchangia hela ukanunua sijui kitu gani huko, basi atakwambia mdogo wako kamaliza shule huku, inabidi sasa naye umchangie. Kwa unakuta ile pesa hakuna kitu. Mimi nilijiongeza kwa kuanza kufanya vitu vingine. Nikiwa na mke wangu nikamwambia, bwana, kuna umuhimu wa sisi kuweza kufanya kitu kingine cha ziada. Jambo la kwanza ambalo tulianza kufanya, nilifungua ofisi ya mahitaji ya nyumbani ambao niliamini kwamba ingeweza kuongeza kipato kwa namna moja au nyingine. Ni almost kama mini market. Nilifungua hizi mini market na of course it was good kwa sababu ilikuwa imesheheni na imejaa kila kitu kipo pale ndani.
Kwa watu walikuwa wakifika pale wakinunua kwa sababu ya ucheshi wangu na ukarimu, na mke wangu alikuwa akifika akiuza yeye pale, mimi nikipambana na ajira, nikiamini kwamba hicho tunachokipata hapo pengine tungeweza kukicompensate au kukiongeza kwenye kile tunachokipata na maisha yakaendelea. Of course pesa ilikuwa inapatikana kwa kiasi kadhaa, na mimi nafanya kazi, mke wangu anauza duka, lakini bado hatukuridhika na kile tunachokipata. Namshukuru Mungu alinipa mawazo, nikaanza kujiwekeza pia vingine. Nikafanya hatua ya kwanza, nikaanza kufuga. By that time tuliambiwa kwamba kufuga kunalipa. Okay? Na by that time nilikuwa niko ni Christianity. By this time I'm a Muslim, lakini before nilikuwa Mkristo. Sasa hivi ndio maana mnaweza mkaona hata jina, kuna wengine wananifahamu kwa jina la Stewart, wengine wananifahamu kwa jina la Suleiman. And before I was a Christian na nilikuwa nafuga nguruwe, niliamini kipindi hicho nguruwe zilikuwa ni biashara. Kwa tukiwa kule tunaambiana bwana, nguruwe ni dini, kwa sababu kwangu ilikuwa sio haramu by that time, kwa sababu Christianity we believe kwamba ni kitu cha kawaida. Nikasema okay, ngoja nifuge nguruwe kwa sababu watu wanaamini nguruwe ni dini. Nikafuga nguruwe and maisha yakaendelea hivyo. Baadaye nikagundua okay, nazo hazilipi, nikaamua nifuge mbuzi. Kwa kipindi hicho nikafuga mbuzi sasa, nunua mbuzi wengi kabisa, weka mfanyakazi wa kuchunga, pengine italipa, lakini bado mambo yakawa hayaendi vile yanavyotakiwa kuwa. Baadaye nikafikiria kulima, watu wakaniambia bwana dokta, inabidi ulime. Unajua huku ardhi ya Sumbawanga hii ukilima ina mazao mengi utaweza kuzaa. Nikasema okay, let me do na ni try kuweza kufanya nini, kuweza kulima. Kwa hiyo niliweza kuinvest kwenye kilimo cha maharage, nikakodi mashamba mengi tu, nikaweza kuwekeza maharage huko. Nikawa nikitoka kazini au siku za weekend nachukua pikipiki yangu na vaa buti naingia polini ili kuweza kuangalia mashamba yanaendaje. Nililima heka kadhaa, lakini kilichokuja kunitokea, mazao hayo yaliweza kunikata vibaya mno, kwa sababu niliwekeza pesa nyingi sana kwenye kilimo, alafu ndio mara ya kwanza naanza kuexperience kilimo, sina experience kubwa, ilinikata vibaya mno. Baadaye kuuliza wataalamu, nikauliza jamani, mbona imetokea mimi nimepata mazao machache kupita kiasi? Wakaniuliza, wewe hujajua huko Sumbawanga kwetu bwana uliweka dawa. Nikamwambia dawa gani? Dawa ya wadudu niliweka, nimegharamia. Akasema sio dawa ya wadudu. Wao wanaamini katika kuna hali za kishirikina, kwamba kuna namna ya dawa za kishirikina ilipasa ningeweka kwenye mashamba huko ili wasiibe, kwa sababu kule kuna tabia mtu anaweza kapita kwenye shamba yako na akazungumza maneno anayozungumza na vitu vikafanyika. Uchawi upo ndugu zangu, kama hujakupata ila upo. Unakuta shamba ambalo ilibidi uvune labda gunia 10, unaweza ukajikuta unavuna gunia 3 na wala usione, usishangae. Kwa niambia bwana, wewe hukutumia dawa, ilibidi utumie dawa. Nilipata hasira na nikawa nimeamua kuacha masuala ya kilimo, kwa sababu mimi masuala ya ushirikina sikuwa muumini wa hayo mambo na nisingeweza kupractice, kwa nikaachana na hayo mambo. Hiyo yote ni kuhaso. Baadaye niliweza kujiongeza, nikasema anyway, ngoja nifungue masuala ya barber shop. Nilifungua barber shop yangu ya kiume ambayo sasa ilikuwa na 2 in 1. Ilikuwa ni kama almost big rooms ambazo ukiingia sebleni ni sehemu ambapo wananyoa wanaume. Ukiingia sehemu ya room ya pili ni sehemu ambako ni saluni ya kike. Kwa ilikuwa ni 2 in 1, si chumba cha pili saluni ya kike, watu wanatenza nywele, wanafanya nini. Chumba cha kwanza ni saluni ya kiume, watu wana shave. Ilikuwa nzuri kwangu kwa sababu nilikuwa napata pesa kila wiki, kuna pesa naenda kuipata kutoka kwa mfanyakazi wangu. Nikienda kwa mfanyakazi wa saluni ya kike ananipa pia pesa. Nikajiongeza kufungua biashara ya vipodozi. Sasa biashara ya vipodozi naielewa inalipa. Kama nilivyosema, nyumbani kwetu mimi nimezaliwa Tunduma hapo boda, ni biashara zinafanyika sana, kwa na experience ya vile vitu. Kwa ikawa ni rahisi kuongea na watu wa boda pale nyumbani, jamaa zangu, bwana, nahitaji vile vitu fulani, wananitumia mafuta kutoka Kongo, kutoka wapi, na nikaweka pale nikafanya biashara. Ilikuwa ni nzuri kwa sababu nilikuwa na vitu adimu. Of course nilianza kupata pesa, nikaanza kuongeza vitu vingine vya urembo na vitu kama hivyo. Baadaye haikutosha. The same time nikaamua nichukue mkopo pia, ni invest kwenye swala lingine la masuala ya studio, kwa sababu by the way mimi mzee wangu ni professional cameraman, ni mtu ana shoot video, anapiga pia, ana deals na photographing videos wa miaka nenda miaka rudi, ni wale maphotography wa miaka ya nyuma kabisa hata hatujazaliwa. Kwa sababu ana uwezo wa kushuti kufanya nini, nilijifunza hiyo kazi nikiwa niko naye au nikiwa niko nyumbani. Nilikuwa nimejifunza kupiga picha, nimejifunza kushoot videos, na nakumbuka nikiwa niko darasa la 6 nilianza kupiga picha rasmi nikiwa niko darasa la 6, na nilinunuliwa kamera na mzee kwamba hii itakuwa napiga picha. Na nikiwa darasa la 6 hilo hilo nilifanikiwa kununua baskeli yangu ya kutembelea ya shilingi 70,000.
kwa kupiga picha, kwa sababu nilikuwa na kikamera hicho mzee amenipa, napiga picha wanafunzi wenzangu, nasafisha picha moja tulikuwa tunauza shilingi 300, kipicha kile vidogo vile tunaita postcard. Nilipata pesa na ndio hapo nilijifunza hustle za maisha. Sasa nakuwa naenda na mzee kwenye masherehe, ana shoot, namshikia kamera, nashika taa, kwa nikawa na experience pia ya kuweza kushoot video, kudirect video. Kwa nikawa nimejiwekea mradi kwamba okay, naingia kazini asubuhi na natoka kazini saa 9 mchana. Baada ya kutoka saa 9 mchana nitafanya nini? Basi nikawa nimefungua studio yangu, ambapo baada ya kutoka kazini kwangu nachukua pikipiki yangu naenda kwenye ofisi yangu ya studio. Nikawa napata tenda za masekondari, za vyuo, kupiga passport labda za chuo kizima au passport za shule fulani. Wanafunzi wanamaliza darasa la 7 sekondari. Hizo tenda zilizidi kuniingizia pesa kidogo kidogo, lakini pia nikaanza kupata nafasi za kushoot videos na watu wakawa wananiita baadhi huko wanashoot nyimbo zao, sio makwaya, sio harusi, sio kipaimara, sio birthday. Lakini hizo zote ni harakati za kupambana kuongeza kipato, na watu walikuwa wananishangaa kwa sababu nilikuwa ni daktari wa tofauti. Nikitoka mimi kazini nilikuwa sina muda wa kukaa nyumbani. Nikitoka kazini nawasha pikipiki niende kufanya kazi zangu, basi naingia location, nita shoot video, ndaenda kupeleka kwa editing, ndapeleka kwa watu. Hiyo yote ni kutaka kuongeza kipato kwa sababu mshahara ulikuwa hautoshi. Lakini katika process hizo nikiwa bado nina urafiki na jamaa anaitwa Itika Mwasimanga, yeye ndani ya miaka miwili baadaye, ambapo mimi na hustle na hivyo vitu na bado sijapata mafanikio makubwa kivile, yeye alifanikiwa kumiliki usafiri wake ambao ni gari aina ya Brevis. Mara ya kwanza amenunua gari na ameposti mtandaoni. Mimi nikawa nimeona hiyo posti mtandaoni na nikamwambia Itika, ninakufahamu jamangu, leo naona umeposti gari, unasema dream car imetimia, ni kweli hili gari lako? Alinipigia simu akaambia, Simfuko, ni kweli hili ni gari langu, nimefanikiwa kununua. Nikaambia kwa shughuli gani? Akaniambia ni kwa ile kazi ambayo ninaifanya biashara Forever Living. Binafsi sikuamini kiurahisi. Nikasema ninayekufahamu kwa sababu nakufahamu Itika, umekuja leo hospitali kwangu nimekutibu ukawa jamaa yangu, tunafanya leo umemiliki gari. Akamwambia ndio. Nikasema basi hii biashara inalipa. By that time mimi nilikuwa nimeachieve sana kitu kikubwa na angalau at least sema sikuwa haba sana. Katika harakati zangu nilifanikiwa kumiliki viwanja viwili ambavyo nilikuwa plot kama mbili nilifanikiwa kuzinunua huko Sumbawanga, lakini hazikunipa kuridhika. Nikaona kama huyu ndani ya miaka miwili ameweza kuachieve lengo la kununua gari almost milioni 10 na kitu, pengine hii biashara inalipa zaidi na mimi pia huenda nikafanikiwa zaidi. Na akawa ananitumia statements zake za pesa zinazoingia kwenye akaunti yake kutoka bonus ya timu yake. By that time timu yake iko vizuri na nilikuwa nikifurahi, milioni 3, milioni 4 zinaingia ndani ya account. Nikipiga hesabu milioni 3, milioni 4 maana yake ni mishahara ya madaktari watatu by that time. Tukidivide kwa milioni milioni, maana yake kila daktari kapata milioni milioni kama mshahara. Maana yake ni mishahara ya madaktari wangapi? Ma MD hao watatu wakaweza kupata huo mshahara mwenzako anaopata ndani ya mwezi mmoja. Na kazi zetu kama unavyozifahamu, umehangaika, umechezea damu, umeshinda na madamu, makohozi, vitu vya ajabu, si ndio tunavyoviona. Umeandika ripoti za kila mwezi, ni vitu vigumu sana. Nikasema hii kazi nalipa. Nilimpigia simu na nikamwambia Itika, ninatamani hiyo biashara nianze kwa sababu nimeona kitu ndani yake ambayo ni biashara hii ya Forever. Mimi nimeona kitu ndani yake na nahisi hiyo biashara inaweza kunifikisha mbali sana kwenye mafanikio. Akaniambia kweli? Nikamwambia ndio. Basi alinikaribisha. Mimi nilifunga safari ya kutoka Sumbawanga nikaja Mbeya. Nikamwambia nakuja ili niweze kujifunza hiyo biashara. Basi nikakaa naye Itika chini, alinifundisha hiyo biashara kwa undani. Kanieleza, nikamwambia Itika, mimi nataka nifanye maamuzi magumu ya kujiunga na kufanya biashara Forever. Akaambia okay, karibu. Kilichotokea ni kwamba nilicheat, nilidanganya. Nilivyoenda kazini kule nilidanganya. Nikamwambia bwana, mimi nataka nika specialize kwa sababu nilikuwa napenda sana kwenda kufanya specialist. Nikasema nataka ndani niwe specialist, nika specialize nitoke kwenye MD ya kawaida niwe specialist. Nilipewa ruhusa ya kwenda kufanya hivyo. Lakini kilichotokea, mimi nilikuwa na malengo tofauti. Lengo langu ni mimi kuachana na ajira yangu. Kwa kunipa mimi kibali au barua ya kwenda kufanya kazi, ilikuwa ni kibali cha mimi kutaka kuacha kazi na kuingia kufanya Forever full time. Nilijitoa muhanga katika kuifanya Forever. Hicho ni kitu ninachoweza kusema hivi. Nilitoa muhanga katika kuifanya biashara Forever. Na niliamini kwamba nitatoboa katika hiyo. Kwa hiyo nikapata vibali vya kuhama. Kwa hiyo niliongea na mke wangu. Nikamwambia bwana, tunahama kutoka hapa kwenda sehemu fulani kwa sababu nimepata biashara amazing sana. Na hiyo itatutoa kuliko hata hii ajira.
Kwa sababu mimi ni mume, alipasa nisikilize kwa kile ninachokizungumza. Kwa tukafanikiwa kuhama kutoka ile eneo ambalo tulikuwa tunaishi na kuhamia Mbeya kwa mara nyingine tena. Lakini wanoko wapo on the way, nimekuja Mbeya, taarifa zikawa zinafika kule kwamba bwana huyu kijana amesema yuko kusoma ni mwongo, yuko Mbeya pale anafanya biashara inaitwa Forever, kwa sababu hauwezi kujificha Forever. Kama unafahamu Forever ni lifestyle. Umeenda kwenye mkutano, umepiga picha, umeandika motivation na nini huko, walijua kwamba huyu okay, tumeona mtandaoni anaposti biashara Forever, hayuko kusoma, yuko kufanya biashara Forever. Wakati huo pia wakaniambia okay, uzuri nilikuwa mtu wa watu. Katibu akanipigia simu, umeona, akaniambia bwana, tumepata taarifa kuwa wewe hauko kusoma, sasa mdogo wangu tutakufungia mshahara. Nikamwambia sawa. DMO mganga mkuu wa wilaya akanipigia simu na akaniambia hivyo, dogo bwana, wewe tunaambia huko kitaa unafanya harakati zako, huko kusoma wala na mshahara unaingia, basi tutakufungia mshahara kwa sababu wewe hauko kusoma. Ungekuwa kusoma tungeendelea kuingiza mshahara. Kwa tutakufungia mshahara, maana yake wewe utakuwa haulipwi mshahara kwa sasa, ila ukija kurudi kazini tutakufungulia mshahara wako, utafanya nini? Utaendelea, lakini kutakuwa kuna process ndefu sasa tena za kuweza kurudi na kuandika barua na vitu kama hivyo. Nikamwambia okay, sawa. Mimi nikaendelea na maisha yangu, mshahara umekata, manake sina chanzo kingine cha kipato kwa sababu akaunti yangu nimefungiwa. Niliambiwa naenda kusoma, kumbe nafanya Forever. Kwa Forever ikawa ndio source ya kipato changu mimi kwa 100%. Basi nikaanza kupambana nayo, kupata mafunzo na kuendelea kujifunza. Haikuwa rahisi kwa sababu mwanzoni nimeanza biashara yangu ilikuwa ngumu sana. Sikufanikiwa kuuza bidhaa mwanzoni kwa takriban miezi miwili au mitatu, sijauza bidhaa yote, na mimi nilianza full time kwa sababu katika kuanza kwangu nimetoka kule sina mtaji. Niliuza pikipiki yangu ya kutembelea, hizi pikipiki kubwa hizi Chanlei, niliuza kwa bei ya almost milioni 1.5, kwa sababu nilikuwa nimetumia almost mwaka mmoja kutembelea, kwa hiyo ilikuwa bado ni mpya kabisa. Kwa nikauza kwa milioni 1.5 na nilijiunga Forever kwa mtaji kamili, mimi sikuungaunga, ambao kipindi kile mtaji kamili ulikuwa ni milioni 1,020,000. Nikajiunga nikawa assistant supervisor moja kwa moja kwa sababu niliamini hiyo ndio kazi yangu. Nimekaa mwezi mmoja, mwezi wa kwanza, wa pili sijauza kitu chochote na kombo yangu nyumbani. Of course ilinipa shoku na hasira, hata ungekuwa ni wewe mwanzoni. Nikasema sasa itakuwaje? Maisha yakaanza kuwa magumu. Nilichokifanya, kwa sababu Mbeya mjini mimi nafahamika, hospitali nyingi zinanifahamu pale, private nyingi zinanifahamu sana pale. Kwa hiyo kuna mmoja aliniita, "Daktari bwana, bora umerudi basi, njoo kituoni basi upige kazi." Nikamwambia sawa. Mkurugenzi mmoja akaniita, nikamwambia bwana, nitakuja basi angalau niwe napiga huko nafanya vitu vyangu. Nikarudi pale ili angalau niendelee kutengeneza. Kwa hiyo nikawa nafanya kazi yangu tena udaktari private. Nikadanganya danganya tu sababu zangu, bwana njoo bwana, haina shida, nitakuja bwana, njoo pige kazi. Haya, nakuja. Nikapiga kazi hapo Mbeya somewhere kwa mkurugenzi mmoja ambaye pia alikuwa ananikubali katika kikazi, sababu nishafanya naye kazi before hata sijaingia kwa serikalini. Nikawa nafanya kazi hapo huku nafanya Forever. Lakini nikiwa pale wateja walianza kufumuka na walianza kumiminika wa bidhaa. Wanafika pale wananunua bidhaa, wanatembea, wanafika pale wananunua bidhaa, wanatembea. Maneno yakafika pia kwa bosi kwamba bwana dokta, tunaona watu wako busy wanaingia sana ofisini mwake, anatoka huyu anaingia huyu na kimfuko mkononi. Nesi akiingia, bwana kuna mgonjwa dokta, ananikuta anahesabu kibunda cha hela mezani. Nimeuza bidhaa za 300,000, za 400,000. Naambia okay sawa, ngoja kwanza mgonjwa aingie. Anaingia tena, ametoka mtu anahesabu kibunda. Bwana kuna mgonjwa kwa haya, subiri. Sasa hiyo ilifanya kutokea hitilafu baina ya mimi na huyo bosi wangu by that time. Akaniambia sasa simfukwe, ndio najua unapata sana Forever na pesa ninayokupa mimi hapa haikukizi Forever, naifahamu kwa sababu aishafanya General D, anafahamu network marketing kwamba zina maslahi. Kwa hiyo mimi nakushauri kama inawezekana, basi wewe go ahead fanya Forever. Hebu ngoja hapa tutawachia wale wanaotoka vioni watafanya, wewe fanya Forever kwa sababu najua utapata pesa kubwa huko. Of course nikaanza kuifanya Forever. Nikaanza kuifanya Forever, nashukuru Mungu nilianza kuuza kidogo, maisha yakawa yanatokea, tunapata hela ya kula, tunafanya, lakini si mafanikio. Siwezi nikahesabu kama mafanikio, hapana. Kuna muda biashara ikashuka na ikawa mbovu kupita kiasi. Of course nilijuta. Nilijuta nikasema kwa nini nilitoka kazini? Kwa nini niliacha kazi? Of course nilikumbuka mshahara. Siwezi kuwa mnafiki, nilikumbuka mshahara. Lakini kumbe ni mitihani ambayo mimi niliipitia na inawezekana hata wewe uende ukaipitia. Kuna muda ikawa maisha ni magumu kupita kiasi. Kula kwenyewe ikawa ni shida, kodi ikawa ni shida, Hata pesa ya daradara ilikuwa kwangu ni mtihani. Lakini nilizidi kuwa na imani, nikaamini tu licha ya kwamba napitia hiki kitu nitafika siku moja ninakoenda. Haikuwa rahisi, makosano katika familia, babangu alikuwa hajui kama nimeacha kazi. Lakini baada ya maisha kuwa magumu, mke wangu alienda kusema nyumbani. Kafunga safari bila kuniaga, kaenda nyumbani kwa wazazi wangu, kamwambie baba yangu, baba, usione siku hizi ukimwomba fulani pesa hakutumii na ukahisi labda mimi ndio nakula pesa. Hapana, mume wangu mimi alishaacha kazi huu mwaka mmoja na nusu naelekea, baba alikuwa hajui kama nimeacha. Alishaacha kazi ndio. Of course haikuwa ni kitu cha furaha kwa mzee wangu kusikia mimi nimeacha kazi, kwa sababu alijua mimi niko kazini. Kwa hata vile 200 na 200 na 200 200 napata, mimi nilichokuwa nafanya nilikuwa najibana sana, nampa mzee ili asije akashtukia niliacha kazi. Kwa mzee alikuwa anajua akitaka 50,000 anatumiwa, laki anatumiwa, lakini ni hizi za forever. Ni kujibana ili asijue. Lakini baadaye maisha yalivyokuwa magumu, mke wangu kaongea kama tunavyofahamu jinsi wanawake walivyo. Kwa taarifa zikafika kwa mimi nimeacha kazi, na mzee alijisikia vibaya sana. Aliumia na alinipigia simu akaniambia, mwanangu, yani imefikia tu umeacha kazi, kwa nini imekuwa hivi? Nikamwambia mzee, ninachokifanya sasa ni kikubwa zaidi, ndio umeambiwa hayo, lakini hakuna siku utanipigia simu nitakwambia sina pesa, niombe chochote nitakupa. Kwa hiyo ikafanya hiyo inipe hasira, niongeze juhudi zaidi katika kupambana, ili nitakachokipata mzee akisema naomba pesa nimpe, kusioneshe mabadiliko ya sasa na tofauti na kipindi kile niko kazini. Basi masuala mengine yaliendelea, na katika ndoa changamoto hazikosekani zikawepo, lakini kama mwanaume nikasimama na nikaamini nitasonga mbele. Basi maisha yakaendelea, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ikafikia hatua nikapanda cheo cha supervisor kidogo, hapo vitu vikaanza kubadilika na nilianza kuongeza spidi ya kufanya kazi, kwa sababu kabla ya kuingia supervisor, muda huo naitafuta supervisor, nilianza kujitoa kwenda kusafiri. Kuna maeneo fulani yanaitwa Chunya huko Mbeya, sijawahi fika hata siku moja. Nina muomba kiongozi wangu, itika bwana, nataka niondoke, naomba unisaidie baadhi ya bidhaa, sina hata mtaji. Naingia chaka Chunya huko ndani migodini, ninaenda huko napiga kazi, simfahamu mtu hata huyu mmoja. Naingia shule ya msingi kutoka hii naenda nyingine, kutoa product launch, nafikia guest, nimechukua chumba, sijui kesho nitalipa nini, ila nina imani nitalipa. Nachukua chumba, naambia sasa nipe chumba, niko vizuri, very proud bwana, naomba chumba, naomba chumba, sasa nawekea vitu wangu hivyo ndalipa. Natoka hapo naingia mtaani kufanya launch, napata pesa, nalipa kodi, juu unajua huyu jamaa ana hela, kumbe sio mtu na ganga njaa. Kuna muda nilikuwa nalalia miogo ya kuchoma miwili na kunywa maji na maisha yanaenda. Lakini Mungu ni mwema, aliniwekea wepesi, pesa ikaanza kuonekana. Hela ya kula kwangu ikawa si haba, hela ya kodi kidogo ikawa si haba, hata mke wangu kidogo akaanza kufurahi na kuona kwamba okay, kumbe hivi vitu vinawezekana. Hiyo ni safari yangu jinsi ilivyokuwa hapo. Lakini baadaye nikaanza kusafiri kwenda sehemu nyingine, nimerudi niende Mtwara. Nimeenda Mtwara huko nimekaa, sina ndugu ninayefahamiana naye, sina mtu ninayemjua, nimeenda kukaa sehemu ambako sifahamiani na mtu yeyote. Naanza makazi huko, napanga chumba ghetto, nachukua chumba na nunua godoro naweka chini, naweka kambi hata miezi mitatu. Imagine unaacha familia yako muda huo. Hiyo yote ni kutafuta kwamba niweze kufanikiwa. Napita kwenye vyuo vya afya kwa sababu ni mtaalamu wa afya, nilikuwa napita kwenye vyuo vya afya, kwenye mahospitali makubwa ya wilaya, ya mkoa, naongea na staff. Nashukuru Mungu nilikuwa nauza bidhaa kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kuconnect vizuri pamoja na wataalamu wenzangu wa afya. Of course pesa iliendelea kupatikana, lakini si pesa kubwa. Namshukuru Mungu ni kwamba niliweza kuanza kukizi masuala muhimu, kula, kuvaa, kuishi. By then nikawa niko Mbeya, lakini baada ya kuwa Mbeya hapo maisha bado hayakuwa rahisi tena. Nikipiga hesabu ni takriban mwaka wa 7 sasa hivi niko katika Forever. Nikiwa niko Mbeya nilipata hasira ya maisha, nikasema hapana, labda pengine nikajaribu sehemu nyingine. Basi nikatoka Mbeya, nadhani ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa pili, nikasema ngoja nikajaribu maisha Dar es Salaam. Nimekuja Dar es Salaam, nimepanga chumba cha shilingi 30,000. Ni chumba cha uongo kweli kweli, mazingira magumu ambacho nilikuwa nimepanga. Sawa, sina pa kulala, nimemwaga mke wangu, ngoja nikasikizie maisha da. Japokuwa nilikotoka nimeacha mazingira mazuri, nimeacha kitanda kikubwa, nimeacha mambo mazuri, lakini nikaja Dar nikaishi katika mazingira ambayo sio. Nimepanga chumba cha shilingi 30,000, godoro nimeazima kwa mwenye nyumba la kulalia, nimelalia chini, chumba kinavuja. Nikalala hapo Nikiamini Forever itanilipa. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nikaendelea kupambana kutafuta pesa. By that time vitu vikaanza kubadilika. Nilikuwa natumia Android za kawaida, nikasema ona basi ngoja na mimi ni change ninunue ka iPhone. Namshukuru Mwenyezi Mungu nikafanikiwa kununua ka iPhone. Japokuwa sio iPhone kubwa kivile, lakini at least kwangu ikawa ni hatua kwamba okay, nimekuja Dar, nimepiga business, nimepata pesa, nimenunua at least hata iPhone hii ndogo. Vitu vinawezekana kumbe. Nikasema anyway, na nilinunua iPhone kabla ya kuanza kubadilisha mazingira mengine. Basi mwaka jana huo mwezi wa pili nikakaa mpaka wa pili, nikaondoka wa tatu, nikarudi tena, nikakaa mpaka wa sita, nikasema huku maisha mimi naweza nikayafanya. Nikatoka hapo nikarudi nikaenda Mwanza, nikapita Mwanza nikakaa mwezi mmoja nikafanya biashara ambayo ni tunaita kitaa, duka kwa duka, ofisi kwa ofisi, duka kwa duka, ofisi kwa ofisi. Nikiwa Mwanza nilifanya mauzo makubwa sana, almost ya milioni 1 na kitu. Nikasema wow, kumbe hivi vitu vinawezekana. Hebu sasa ngoja nipafanye Dar kwa ndio makazi yangu. Kwa nikaenda Mbeya, nikamwambia mke wangu narudi Dar kwa mara nyingine tena kuandaa mazingira ili ikiwezekana familia yangu tuishi Dar. Nilikuja Dar kwa mara nyingine nikapanga chumba kutoka kwenye chumba cha shilingi 30,000 nika upgrade kidogo nikapanga chumba cha shilingi 60,000 single hiyo. Hapo niko mwenyewe peke yangu. Nimekaa katika mazingira hayo kupambana na maisha, nikasema okay, kumbe maisha yanawezekana na mimi sitakata tamaa, ninaamini nitafika pale ninapoenda. Japokuwa kuna muda nilikuwa nakaa naumia nikiyawaza maisha niliyoyapita. Nilikuwa niko kazini nalipwa mshahara. Nilikuwa naenda semina za maana kwa siku nalipwa laki. Naweza nikaenda semina nikakaa wiki 3, wiki 4 au wiki 2, 80 kila siku au laki 1 kila siku ni pesa nyingi. Kuna muda nilijuta, lakini nikasema anyway, kuna msemo mmoja unasema you cannot change the past but you can control the future. Hauwezi ukayabadilisha past yako iliyopita, ila unaweza ukasonga mbele na ukafanya yajayo. Na katika maisha never realize, usije kujuta kwa nini juu ya maamuzi fulani yaliyopita ambayo uliyafanya, kwa sababu hata ukijuta haiji kukusaidia chochote, ila angalia wapi unaelekea. Nikaja Dar kwa mara nyingine tena kupambana kimaisha. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mwaka jana mwezi wa 12 nikaweza kuhamia rasmi Dar es Salaam kimaisha. Na sasa hivi ninavyoongea nimehamia Dar es Salaam rasmi kimaisha, mimi pamoja na familia yangu. Mimi ni baba wa watoto wawili. Kwa naishi na familia yangu, naishi na mke na watoto wawili, na maisha yamebadilika kwa kweli sana. Siwezi kuwa mimi mnafiki kwa sababu maisha ninayoishi sasa hivi ni mazuri. Ni mazuri kweli kweli. Kutoka kuishi nyumba za kushare vyoo na watu wengine, leo hii naishi katika nyumba ambayo ni self-contained. Okay? Nyumba ambayo najua nina jiko langu la kupikia, sipikii sebuleni kama zamani kwamba sebuleni ndio sehemu ya kupikia, ndio jikoni hapo hapo, ndio sitting room hapo hapo. Leo hii sebule iko tofauti, jiko liko sehemu lake, choo iko sehemu yake, bafu iko sehemu yake, watoto wana room zao. Of course, namshukuru Mwenyezi Mungu naishi mazingira mazuri kwa sasa. Nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, naishi mazingira mazuri. Kwa ni vitu ambavyo namshukuru Mungu kwa sababu sikufikiria kwamba nitakata tamaa au nitawaza ile ya nyuma ndio yatakuwa nimefanya. No, hebu niwaze mbele. Kwa nika concentrate, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sasa hivi naishi vizuri, naishi sehemu nzuri, nimepanga sehemu nzuri, siishi maisha ya dhiki kama yale yaliyopita. Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifanya kuwa ngangari na kufika hapa nilipo. Na bado ninaamini safari yangu ya maisha huko ninakoelekea itakwenda kuwa nzuri zaidi. Na cha msingi ninachoweza kukujulisha ni kwamba hatuhitaji kukata tamaa. Japokuwa kwa sasa Forever ninaifanya part time, siko full time tena, na nadhani na kama miezi miwili sasa hivi. Kuna vitu ambavyo ninavifanya vingine, lakini nafanya Forever pia. Na bado ninaamini kwamba kama Mwenyezi Mungu alikadiria Forever iwe ni sehemu ya mafanikio yangu, mimi nitafanikiwa. Lakini kama Mwenyezi Mungu hakukadiria Forever iwe sehemu ya mafanikio yangu, basi sitafanikiwa. Na kitu kimoja ambacho nikajipa toughness mimi mwenyewe, sitegemei mawazo ya mtu wala fikra za mtu. Mimi najiongoza na fikra zangu. Najiongoza na fikra zangu mimi mwenyewe. Najiongoza na mawazo yangu mimi mwenyewe. Na hicho ndio kitu kitakusaidia hata wewe unayenisikiliza hapa. Usiingie Forever kwa kumfurahisha fulani. No, mimi sifanyi CC kumfurahisha kiongozi wangu. Nafanya CC kwa kuangalia ugali wangu. Sifanyi CC wanitambue nipate recognition. Nafanya CC nijirecognize mimi mwenyewe. That's why ninafanya Forever mpaka sasa hivi niko Forever. Ninaamini kama Mungu alitaka nifanikiwe nitafanikiwa. Hata wewe pia nakwambia the same Forever hii tunaifanya, wapo wengi waliofanikiwa sana kupitia Forever. Lakini pia wapo watu wengi sana waliofeli kupitia Forever. Cha msingi ambacho natakiwa kuamini, Tusisahau kuamini katika makadirio ya Mwenyezi Mungu. Hicho ni kitu ambacho ningependa kukuhusieni. Kama Mungu alisema wewe utakuandikia, utaandikia, utafanikiwa kupitia Forever, of course utafanikiwa kupitia Forever. Lakini kama Mungu hakupanga kufanikiwa kupitia Forever, hauji kufanikiwa kama utaishia kupata hela ya kula. Lakini kama alipanga ufanikiwe Forever, no way. Haijalishi imepita miaka 10, haijalishi imepita miaka 7, haijalishi imepita miaka 8, the time will come, Mungu atakunyanyulia watu. Watatokea watu katika timu yako ambao wewe utaamini. Wataibuka watu ambao wana asila za maisha. Sisi hizo zitasoma zenyewe, kidumu kitasoma chenyewe katika nani yako. Wewe usichoke kuendelea kuwa coach, usichoke kuendelea kuwa mentor, usichoke kuendelea kuwafundisha. Ipo siku Mwenyezi Mungu atawainua watu ambao hao watu wataibuka, sisi zitafurumuka huko zilikotoka, zitatoka huko zilikotoka, na hivyo watu wataibuka na mafanikio yataweza kutokea makubwa. Kwa cha msingi, endelea kuwa na imani, lakini pia usisahau kumwomba Mwenyezi Mungu ili akupe mwongozo zaidi. Kwa nakutieni moyo ndugu zangu, bado mimi napambana na bado naifanya Forever, sijaiacha, naifanya na ninaamini kama Mungu alikadiria nitapata, lakini kama kukadiria basi sitapata, atatengeneza njia nyingine ya mimi kutokea. Ila Forever imenifundisha kuwa ngangari. Hivyo ni vitu ambavyo nimejifunza kutoka Forever. Nimejifunza kuwa na moyo shupavu, moyo wa kutokata tamaa. Nimejifunza ujasiri. Nimejifunza kuielewa, kujitambua na kujielewa mimi. Leo hii namshukuru Mwenyezi Mungu nimepata platforms za kuweza kufanya vitu vingi. Sio muda mrefu hivi watu wa ETV wameshaanza kuniita, bado hatujaweka mambo sawa, ila soon ili tuweze kuanza kufanya nao videos, I mean vipindi vinavyohusiana na afya. Wapo watu wa online wananiita tofauti tofauti, na nimeshakuwa kocha pia wa masuala ya afya. Sio Forever tu, mimi kuna watu wengi sana ambao sasa hivi nina wakocha wenye makampuni tofauti tofauti wanaohusiana na vitu vya afya. Wananiita, bwana, tuna watu wetu tunataka tuwakochi juu ya afya. And nalipwa, napata pesa kutokana na hiyo kazi nafanya, na bado michongo mingine imetokea. Namshukuru sana. Kwa hiyo historia yangu kwa kifupi ni hiyo. Labda kama kiongozi Chilato kuna maswali ya kuniuliza, karibu.
Kuna mtu ameandika huku room chat anauliza, kwanza anasema hongera kiongozi, umepita mengi na Mwenyezi Mungu akupe hitaji na siamini na nini. Mwingine akauliza, je, bado unajuta kuacha kazi yako serikalini? Inaweza kuwa huyu kaajiriwa sasa anataka kuona kama bado unataka serikalini.
Okay.
Hebu tusaidie hapo.
Sijuti kuacha, sijuti kuacha, sijuti kuacha. Kwa sababu gani? Nikisema najuta nitakuwa ninakosea. Kwa sasa hivi sijuti kwa sababu maisha ninayoishi kwa sasa ni mazuri. Kwa sasa hivi ambayo ninayaishi pengine nisingeweza kuyaishi nikiwa niko naishi kazini sasa hivi. Sawa. Pengine nyumba ninayoishi sasa hivi, pesa ninayolipa, kodi ninayolipa sasa hivi kwa mwezi sio pesa ambayo ningekuwa na mshahara ningeweza kumudu kulipa. Wazazi wangu ninawasaidia. Ndio kipindi kile nilikuwa nawasaidia, lakini huwezi ukakompare na pale nawasaidia sasa hivi. Sasa hivi ni kirahisi sana, mzee aweze akapiga simu, ataomba pesa hii atapata. Bwana, kuna mashamba nataka niandae, atapata. Kwa hata yeye mwenyewe kule anaona kwamba okay, mwanangu anachokipata sasa hivi ni kile. Lakini pia mke wangu mwenyewe kuna muda anakaa namwambia, he, mke wangu, how do you see? Kwa sababu kuna muda na wewe ulisema kwa nini bora usiache hiyo Forever, lakini nilikutia moyo tusiache, lakini unaonaje sasa hivi? Anasema kiukweli kuna uafadhali na uona mkubwa kupita kiasi, na naona pale tunapoelekea obviously panaweza pakawa pakubwa zaidi. Kwa hiyo sijutii kwa sababu naelewa mitihani Mungu anakupitisha, na nataka nikwambie wewe unanisikiliza hapo, usijutie kwa sababu hata nikijutia past yangu itanisaidia nini? Nikijuta itanisaidia nini? Kwa hiyo sijutii kwa sababu hata nikijuta itanisaidia chochote, ila naamini Mungu aliniita Forever, pengine nijifunze. Hata kama sitapata mafanikio makubwa Forever, hata kama sitapata mamilioni Forever, hata kama sitajenga gorofa Forever, hata kama sitanunua new brand new Forever, lakini naamini Mungu aliniita Forever liwe darasa kwangu. Naweza nikafanikiwa kwa kitu kingine chochote kile, hata kama si Forever, ila Forever Mungu alinileta ili niweze kupata darasa, niwajue kwanza, nijijue, Mungu aliniita Forever nijitambue. Namshukuru Mungu nimeweza kuja Forever, nimejitambua mimi ni nani. Kama sasa hivi niko creativity, nafanya vitu vyangu, naitwa huku, nafanya session huku, na nipo sasa hivi nafundisha watu wengi. Kwa namshukuru Mungu, kwa nini nijutie? Lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu amenifanya niweze kujua kwamba Mungu anaweza kukupima kwa dhiki na furaha. Kwa sababu ndani ya Forever nimepitia dhiki nyingi sana. Dhiki nyingi sana ambazo ni siri yangu mimi mwenyewe najua. Kwa sijutii, ila nafurahi kwa sababu nimepata shule, nimejifunza, kwa ninaelewa wapi Mungu atanipeleka. Kwa hiyo hii ni darasa hata kwako wewe unanisikiliza. Forever ipo, lakini pengine usifanikiwe kupitia Forever, ila usiitukane Forever kwamba mbaya. Na mimi siitukani Forever, hata usitukane pia. Ila Mungu amekuleta Forever ujifunze maisha. Knowledge uliyoipata Forever unaweza ukaitumia hata kwenye vitu vingine na maisha mengine yakaendelea. Kwa hiyo sijuti kwa niliacha kazi. Nimejibu nadhani swali hilo.
Ehe, au wateja ambao unadili nao vipindi huko na kufanya na nini, ndio hao unauzia product pia au ndo umefanya 30% Forever, 70% hivyo vitu vingine? Maana kuna watu wanapata wateja, wewe wateja sio shida kuwapata na nini, labda utusaidie na hapo.
Wateja kwangu si shida kuwapata sasa hivi kwa sababu asilimia kubwa ya wateja sasa hivi nawapata kupitia mitandao kwa jinsi nilivyojibrand. Namshukuru Mungu nimepambania kujibrandi mimi kama Dr. Simfukwe. Wateja wengi mimi nawapata kupitia TikTok yangu na account ya TikTok. Wateja wengi ninawapata kupitia Instagram yangu. Sio kwamba ninarani sana matangazo, mara matangazo ninarani kwa uchache sana. Ila page yangu mimi inanilipa automatically hata bila kurani matangazo. Mimi kuna watu wananifuata direct kutoka kwenye page yangu wananunua bidhaa hata sijarani tangazo lolote. Matangazo na run, lakini siwezi nikasema matangazo yananilipa zaidi tofauti na page zangu zenyewe kunilipa. Kwa sasa hivi wateja wangu wengi ninaowauzia bidhaa wanakuja direct kwa sababu ni wafuasi wa page zangu, kwa content ninazoziweka katika page zangu either za Instagram au za TikTok na live sessions zinazofanyika, hizo ndizo zinawafanya watu waweze kununua bidhaa zangu na nawauzia, namshukuru Mungu. Yeah.
Na ili kuwa saizi una uhuru, unaamua saa ngapi ulale, saa ngapi uamke, ambako wenzako wanasema leo unalala shift, leo unafanyaje? Unaizungumziaje kuwa huru, yani kuwa mwenyewe, japo uliwahi kulala nyumba inakuvujia, uliazima godoro, lakini ule uhuru unaizungumziaje hiyo?
Yeah. Na uhuru upo, na unajua ukiwa kazini unabanwa, na mimi simaanishi kazi ni mbaya. Ninachozungumzia ni kwamba uhuru wa mtu ambaye anafanya kazi ameajiriwa uko tofauti na mtu ambaye hajaajiriwa permanently, kwa sababu kule utapangiwa shifti. Kama kwa sisi unabana, inabidi uingie night. Night huko utakesha, kwa sababu sio unaenda, si atuende hospitalini kulala. Unaingia huyu mgonjwa, huyu anatoka, huyu kapasuka hivi, inabidi ukafanyia operation, huyu anatakiwa afanye nini, uattend, uzunguke wodini, ufanye nini, umerudi kidogo kupumzika, unaitwa. Uhuru hamna. Lakini sasa hivi I can choose, kwa sababu naweza ni kwanza nalala muda ninaotaka. Hicho ni kitu cha kwanza nashukuru. Kitu cha pili, ninakula ninachokitaka. Sasa hivi mimi sili chochote kile. Pengine mwanzoni huko ilikuwa kula kuku ni mtihani, lakini mimi kula kuku sasa hivi ni nini kwani? Namshukuru Mungu, si kitu cha ajabu kwangu. Nikiwemua kila wiki mimi nile kuku Jumatatu, Ijumaa, ni kitu cha kawaida. Lakini pia uhuru wa kulala na kuamka, niamke nilale saa ngapi, niamke saa ngapi, sasa hivi na uhuru wangu. Hicho ndio ninachozungumzia kwenye uhuru, kwamba kuwa kufanya biashara Forever kumenipa uhuru wangu, na uhuru huo umenipa nafasi ya kufanya vitu vingi. Kama sasa hivi ninavyosema kwamba mbali na Forever kuna vitu vingine ninavifanya, lakini ningekuwa nimeajiriwa permanent, kwamba nimeajiriwa ndi, maana yake hivyo vitu vingine pia nisingevifanya. Lakini leo nina uhuru wa kufanya vitu vingi. Lakini kitu kingine, nina uhuru wa ibada. Unajua kipindi tumeajiriwa huko, pengine hata muda wa kwenda kufanya ibada yako unashindwa. By this time, kama anavyosema, mimi nilikuwa converted from Christian, now I'm a Muslim, na uhakika wa kufanya sala zangu 5 bila mtu kunidisturb, kwa sababu najicontrol. Niko nafanya ratiba zangu, saa 7 itafika, nimefanya wantono yangu, nimemaliza, naingia kusali. Imefika muda wa saa 10, naacha kazi zangu, naingia kusali. Imefika saa 12. Kikubwa ninachofurahia pia ni uhuru, ikiwemo pia uhuru wa ibada. Nafanya ibada zangu kiukawaida kwa sababu ninapenda ibada. Kama unavyofahamu, si watu wa group AB tunapenda sana vitu vya ibada. Naam, kwa na uhuru mzuri na nafurahia sana especially uhuru huo.
Hizo ndevu pia ni pati ya ibada au ndo brand yako bwana Simfuko? Hizo ndevu ndevu mbona kama za Osama Osama fulani hivi? Eh? Watoto wa ndevu zinachoma nini?
Ya. Oh, swali lako ni zuri. Kwanza kabisa umeuliza kuhusiana na ndevu zangu. Kitu cha kwanza, mimi ndevu nilianza kuzipenda hata kabla ya kuwa Muislamu. Mimi nimezaliwa kwenye familia ya Kikristo na nilikulia kule nikiamini sawa tu, lakini nilipokuwa nikisoma maandiko kabla ya kuwa Muislamu, Mwenyezi Mungu kazungumza kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati kwamba na Walawi, mwanaume yoyote asikate hata japo ya ncha ya ndevu zake. Kwa hata kwa Mkristo mwenyewe, Mkristo yoyote mwanaume ni dhambi kukata ndevu, kwa sababu Biblia imesema hivyo, mwanaume asikate hata ncha ya ndevu zake. Kwa nilianza kupenda mimi kufuga ndevu kwa sababu kwanza Biblia imesema wanaume wasikate ndevu kwa sababu ukikata ni fedheha kwao na ni pambo la mwanaume. Lakini pia nilipata kitu kinaitwa, nikiwa nikiangalia mbona Wakristo wana picha za Yesu, wana picha za Ibrahimu. Sikuwahi kumwona nabii ambaye yuko kwenye picha za vitabu vya Kikristo hana ndevu. Wote walikuwa na ndevu. Jesus mwenyewe alikuwa na ndevu. Sasa kama wewe ni you are the good follower of Christ, of Jesus, kwa nini unanyoa ndevu? Kwa nikaanza kufuga ndevu kwa sababu kwanza nilikuwa napenda kama pambo. Kitu cha pili nikaanza kujifunza ni suna, na nimeanza kufuga ndevu mimi hata kabla sijawa Muislamu. Lakini baada ya kutafuta ukweli niliokuwa na utafuta mimi, nikawa nikaslim na kuwa miongoni mwa Waislamu, na hiyo ndio ikawa nafasi nzuri baada ya kusoma suna za Mtume Muhammad na mitume wengine kama Ibrahimu, kama Yesu pia, kwamba ilikuwa ni suna kufuga ndevu, ni mwenendo wa mitume wote. Hakuna mtume ambaye alikuwa ananyoa ndevu kipara, wote walifuga ndevu kama pambo la mwanaume, kama heshima ya mwanaume, lakini pia ni kama vazi la mwanaume, na ndio maana nafuga ndevu. Kwa nazipenda na nafanya hivyo kwa sababu pia ni suna. Lakini pia umezungumza kwamba zinakuwa kama ni za Osama. Hayo ni mawazo potofu. Ni mawazo potofu kabisa kusema kufuga ndevu mwanaume ni kama Osama. Hayo ni mawazo potofu, na mwanaume yoyote au mtu yoyote inabidi ayatoe. Hayo ni mawazo ambayo wametengeneza makafiri wa kizungu na wa Kiyahudi, hasa wa kizungu. Hawa wameleta hiyo mila kwa sababu kawaida mwanaume anafuga ndevu, na wamejua kwamba Waislamu ndio wanafuga ndevu, na Waislamu wanafuga ndevu, na hao ndio wamedumisha mila ya mitume na manabii. Sasa makafiri wa kizungu wanataka taswira ya mitume na manabii ipotee, wameleta kacha yao. Ndio maana leo mwanaume ukifuga ndevu unaonekana kama Osama. Kwa nini nikifuga ndevu sio ni da? Kwa nini kiongozi hapa Chilato usingeniambia, ah, naona umefuga hizo ndevu kama Yesu au kama Ibrahim? Kwa nini usiniambie hivyo? Unanifananisha na mtu gaidi? Ni makosa. Ukimwona mwanaume kafuga ndevu, pata picha ya Nabii Ibrahim, pata picha ya Yesu Kristo, pata picha ya Nabii Musa alayhi salam, kwa sababu hao walifuga ndevu na ndio sunna ya kufuga ndevu. Ni dhambi kwa mwanaume kunyoa ndevu na ni mwenendo wa mitume mwanaume kufuga ndevu.
Ya, nafurahia huku chat room wanasema imeenda hiyo imeenda. Nadhani mkeo atakuwa anafurahia pia hizo ndevu zinamkuna kuna zinambembeleza. Anasemaje mkeo katika hizo ndevu?
Of course ana enjoy sana kwa sababu kwanza zina kazi yake.
Kazi gani?
Ana flight
Hebu tuambie kazi bwana, tuambie. Bwana dokta, hebu tuelimishe hapo elimu hiyo.
kwenye maba, kwa sababu kuna kitu ninafundisha kinaitwa sayansi ya tendo la ndoa. Kwenye sayansi ya tendo la ndoa tunasema mojawapo ya kitu kinachomvutia mwanamke kwa mwanaume ni ndevu. Hiyo ni saikolojia, ni ipo, na unaambiwa wanaume wenye ndevu ndio wanaoongoza kukuwa na mvuto zaidi kuliko mwanamke hana ndevu. Hizo ni tafiti za kidunia. Kwa hiyo kwanza ni kivuto kwa mwanamke yoyote yule anapenda mwanaume mwenye ndevu. Hicho ni kitu cha ukweli. Hakuna mwanamke anapenda mwanaume na kipara kama emoji za kwenye simu, hamna. Hicho kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, zina kazi gani hasa kwenye tendo la ndoa? Zina kazi zifuatazo. Mwanamke akiwa yuko kifuani kwako, unapomfanyia maandalizi, ndevu zinavyokuwa zinamgusa mgusa na kumchoma choma pale unapokuwa unambusu, aidha unambusu katika mdomo au katika shingo yake, kuna reaction inayotokea ndani ya nervous system, kwa sababu kuna connection ya nerve impulses zinatokea na inamfanya mwanamke kupata muongezeko wa msisimko. Kazi ya pili ni kwenye maandalizi, unavyokuwa unamwandaa, unavyokuwa umefika kwenye pati fulani za maeneo ya kitovu hapo na sehemu fulani pale chini, kuna namna zinaleta hisia kama kutekenya, lakini kutekenya huko I say humpelekea mwanamke kupata msisimko mkubwa sana na kwa haraka wa kufanya tendo la ndoa. Hivyo humpelekea kuridhika sana anapofanya naye tendo la ndoa. Kwa kuna namna tunaitumia kule maeneo kule kama fagio fulani, lakini kuna namna sasa inafanya mwanamke I say hawezi kukuacha ukifanya hilo zoezi.
Sasa wewe sababu unatisha huko mtaani bwana, huko unakoishi huko.
Yeah.
Watu hawakufuatifuati bwana, na iko huko waendi sam na nini?
Of course hasitishi sana, ila hiyo inatokea of course, and I know, namshukuru Mwenyezi Mungu kaniumba akanijalia, alhamdulillah, niko vizuri, ijapokuwa temptation they are there, unakutana na majaribu mengi, you meet with people, wanawake ambao watakupenda, wapo watakaokutongoza, they are there, hivyo vitu vipo, lakini you have to accept. Lakini pia kuna wale ambao wana mitizamo mibaya kama ulivyosema kwamba mwingine anaweza, huyu jamaa mbona amefuga mandevu mengi? Ni kwa sababu waishalishwa sumu na makafiri kichwani mwao. Lakini I don't care who see. Ndio maana mimi navaa hivi na naenda ofisi yoyote ile. Nakumbuka kipindi niko Mtwara, nimeshaenda kufanya semina kwenye ofisi za magereza, wilaya magereza Mtwara. Tunaenda kupeleka launch kwa mkuu wa magereza Mtwara kwenda kuomba nafasi ya kufanya launch. Hebu imagine ungekuwa mwingine ungesema, sasa nikienda na kipindi hicho ndio kuna hizo fununu za oh, sio magaidi, sio Alshababu. Alshababu, those people wale ni watu waasi tu. Hakuna connection yote na Uislamu, ule wala sio Uislamu. Vile ni vikundi vimetengenezwa na watu. Kwa hiyo I don't care who judge me the way I look, but I really appreciate who I am. Nikijitizama kwenye kioo, mashallah, I'm handsome. Kwa I really appreciate myself.
Wamekusikia. Sasa mkeo hana wasiwasi kwamba utamuongezea mke wa pili, wa tatu, wa ngapi? Maana dini inaruhusu. Una mpango huo? Au mpaka ndinge?
Mpango huo ninao. Mpango huo kwa sababu kama mwanaume rijali ninayekula matimaka, ninayekula Aji Plus, by the way siwezi kutosheka kukaa na mtu mmoja. Kwa kifupi ni kwamba mimi nilishaachana na uzinifu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. The time I converted to become a Muslim, nilipobadilisha dini na kuwa Muislamu, nilisema nataka niwe Muislamu wa kumaanisha sio mnafiki. Na nikisoma katika dini imetuambia haitakiwi kuwa mzinifu, ukipenda oa. Kwa toka niwe Muislamu sijapata kuzini na mwanamke yote zaidi ya kufanya tendo la ndoa na mke wangu. Na nilimwambia mimi nitaoa mke wa pili, hata wa tatu, hata wanne, Mungu akinijalia. Hilo linaweza kumpa shida kidogo, kwa sababu ataambiwa na wenzake, sasa hivi mimi ukawa Muislamu, kwa sababu naye tumeoana tukiwa Kristo. We become here, I become a Muslim, na yeye akanifuata naye kama Muslim. Nikamwambia never worry about that. Je, uko tayari niwe na mademu nje 6 7, nimewapangia vyumba na lala nao, au nimiliki mke wa pili muwe wawili au muwe watatu? Kipi bora? Niwe mzinifu? Akasema da, kwa mwanamke aliye mpumbavu atasema ni bora uwe unachiti unazini, ila usiwe na mwanamke mwingine. Lakini kwa sababu nimemfunza dini na naendelea kumfunza dini, namwambia mimi nataka niishi kama muumini. Ona maandiko yanasema hivi, sio kwenye Biblia, sio kwenye Qur'an na katika mitume na manabii. Kwani almost mitume karibu 85% ambao wako kwenye Bible walikuwa na mke zaidi ya mmoja. Hivi ni Ibrahim alayhi salam alikuwa na mke zaidi ya mmoja. Sawa? Kina Daudi alikuwa na mke zaidi ya mmoja. Why me? Suleimani katika Biblia wa Kristo mnasoma Suleimani alikuwa na wake buku. Sasa unafanya masira, mwanamke unakuwaje na mke mmoja? Kwa hiyo hicho kitu anaelewa kwamba utafika muda, of course Mwenyezi Mungu akijalia inshallah, atakapopatikana yule aliye sahihi, of course nitaongeza mke wa pili. Of course I say nitaongeza. Kwa hiyo anajua hicho.
Wamekusikia. Kuna wadada hapa nao wanatafuta mume wa design ya wewe, maana huku itabidi baadaye uende kwenye room chat huku wanataka kupata page yako ya Instagram, wanataka kupata page yako ya TikTok. Huyo ndo Simfukwe huyo.
Karibu.
Huyo ndo Simfukwe.
Karibu.
Labda tuwakaribishe, kama mna mtu yoyote anataka kumuuliza swali, unaweza ukanyosha mkono nikakupandisha hapa uulize ili aweze kumalizia malizia, maana saa 2 sasa. Wale ambao mko kwenye room hapa, kama unataka kumuuliza Dr. Simfukwe unayo nafasi, nyosha mkono alafu tukupandishe uweze kuuliza. Sasa wakati tunasubiri watu wapande, unaweza kumalizia malizia unachoweza kumalizia Simfukwe. Karibu.
Ninachoweza kumalizia ni kwamba kwanza katika maisha, jambo la kwanza la msingi ambalo mimi nakuhusia, umtangulize Mungu katika maisha yako na katika kila jambo. Usitegemee akili zako na uelewaji wako. Sometimes akili zetu zinatudanganya. Sometimes akili zetu zinatudanganya. Kwa hiyo cha msingi, ibada ni kitu cha msingi sana kuliko jambo lolote. Kama wewe ni Mkristo, hakikisha wewe ni Mkristo unayemaanisha and ishi kulingana na Ukristo wako. Kwa wewe Muislamu, ishi kulingana na Uislamu wako, usiwe mnafiki katika dini. Lakini pia muombe Mwenyezi Mungu akupe mwongozo, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kumiliki mafanikio ya mbingu na hata ya ardhi.
Ukitaka kuwa tajiri, Mungu atakupa, na Mungu si maskini. Na kuwa muumini haimaanishi kuwa maskini. Kuna watu wanaamini akiwa mtu wa dini sana hatakuwa na pesa. Huo ni uongo kabisa. Nabii Suleimani alayhi salam alikuwa ndio tajiri duniani na wala hajaitokea mwingine yeyote, na alikuwa ni mcha Mungu, mtoto wa Nabii Daudi alayhi salam. Kwa kuwa mcha Mungu ndiyo chanzo cha mafanikio yote ya duniani hata ya baadaye ahera. Kwa hiyo nachokutia moyo, fanya sana ibada. Kwa wewe Mkristo sali sana, lakini kwa wewe Muislamu amka visimamo vya usiku, qiyamul laili, tahajjud, ongea na Mola wako. Kama kuna ugumu kwenye biashara yako, muombe Mwenyezi Mungu afanye wepesi. Na kama sio kusudio la wewe kufanikiwa katika biashara yako, fanya istikhara na Mwenyezi Mungu atakupa mwongozo nini ufanye ili uweze kufanikiwa. That's the key of success. Mafanikio ya ukweli yako katika kumtegemea Mwenyezi Mungu. Kwa sababu by the way tutapata mafanikio mazuri duniani, lakini tukumbuke tutamiliki marenji duniani, tutamiliki magorofa duniani, lakini there is life after death. Kuna maisha baada ya kufa. Ukifa wewe, mimi sitakuwepo. Ukifa wewe, Enos Salema hata kuwepo, Chilato hata kuwepo, Forever haitakuwepo. You be alone katika kaburi, na hakuna mtu mwenye garanti na maisha yake. Utasema mimi nipo kwanza nitaanza kufanya ibada nikifikisha miaka 40. Who knows tomorrow? Michael Jackson yuko wapi? Kanumba yuko wapi? Wako wapi na walikufa na umri gani? Mtangulize Mungu katika maisha yako. Kwa huo ni ujumbe wangu mkubwa. Usisahau ibada, fanya ufanyalo, lakini usisahau ibada. Lakini usikate tamaa. Usikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu. Leo hii unapambana, pengine hujapata kile unachotakiwa kukipata, lakini usikate tamaa. Mwingine anasema basi nimechoka. Hapana, never give up. Kukata tamaa ni dhambi. Kukata tamaa, kuwa mvumilivu, kuwa mwenye subira. Si Waislamu tunaelewa kuna kitu kinasema inna Allah ma sabirin, ama hakika Mwenyezi Mungu yuko na wale wenye kusubiri, wale wenye kuvumilia. Kwa no matter unakutana ugumu katika maisha, kuna siku utapimwa, utakuwa huna njaa hii Forever unafanya. Kuna siku utakuwa huna hata mia, unafanya one to one, watu hawajoin. Unauza bidhaa watu wanasema zina bei, ila never give up. Usikate tamaa, mwelekee Mwenyezi Mungu na Mungu atakujibu. Kama ni sahihi uendelee kuifanya, utaifanya, lakini kama biashara Forever si sahihi, Mungu atakupa majibu na atakuonesha kitu kingine cha kufanya ambacho kitakutoa kwenye mafanikio. Yes.
Yeah, nadhani umekusikia. Kuna mtu ana swali hapa. Kazimiri, tunakusikia Kazimiri, hebu uliza swali.
Okay, nashukuru kwa kipindi Dr. Simfukwe. Nimesikiliza vizuri kabisa historia yako toka ulipoanza hadi hapo ambapo upo kwa sasa, na kilichokufanya kuacha kazi kwa kusikiliza kwa utulivu, mojawapo pia baada ya kujoin biashara na kupata hamasa kutoka kwa Itika. Sasa swali langu ambalo nilikuwa nataka niulize halitahusiana katika swala zima labda la kuongeza mke, ni katika swala la kibiashara. Unatamani kuachieve kitu gani kupitia biashara ambayo kwamba ilikufanya baada ya kupata hamasa kutoka kwa mtu mwingine ukasema hebu ngoja niache kazi ambayo niko nayo niende kuifanya hii biashara? Na kwa sasa hivi baada ya kukusikiliza vizuri, umesema kuna vitu vingine unafanya nje na biashara. Kwa hiyo biashara inaweza ikawa labda unafanya part time au asilimia hata 10 tu ya kwenye upande wa biashara. Je, kupitia biashara yale ambayo yalikufanya uweze kuacha kazi umeshayafikia au kuna njia tayari nyingine mbadala ambayo unaona inaelekea kukufikia yale uliokuwa ukiyatamani? Kwa hiyo swali langu hasa ni kwamba unatamani kuachieve kitu gani au tayari umeshakiachieve kupitia biashara ndio maana ukaanza kufanya tena vitu vingine? Swali langu ni hilo tu. Asante.
Na kujibu ifuatavyo, bado sijaachieve na wala sijayapata mafanikio yote ya ajabu kupitia Forever. Siwezi kuwa muongo. Sijapata mafanikio makubwa na ya ajabu ambayo naweza nikasema Forever imenipa haya mafanikio makubwa sana ya ajabu. Hapana. Zaidi zaidi ni kwamba nimepata au afadhali wa maisha, na sijatimiza bado lengo lolote kubwa ambalo labda nilikuwa na malengo mengine makubwa sana, lakini sijatimiza malengo makubwa, ila madogo madogo kidogo yametimia.
Na umesema nilitamani malengo gani ambayo ningeweza kuyatimiza kupitia biashara ya Forever hadi ambayo kanifanya nikaacha kazi. Of course kila mtu anapoanza Forever, mimi binafsi nilikuwa na malengo makubwa. Nilikuwa natamani siku moja nimiliki gari kubwa lenye thamani kubwa kupitia biashara Forever. Na nilikuwa natamani siku moja nijenge nyumba nzuri ya kuishi kupitia biashara ya Forever. Lakini hivyo vitu bado sijavitimiza. Na sio kwamba biashara ya Forever ni mbaya. Mimi binafsi siendeshi sana na akili yangu. Kuna kitu kinaitwa kadari. Kama nilivyokuambia, mimi ni muumini, napenda sana ibada. Kadari ni makadirio ya Mwenyezi Mungu. Kwa ndio maana nina miaka 7 Forever sasa hivi, sina gari la kutembelea, natembea kwa mguu. Na miaka 7 Forever sijajenga nyumba kupitia Forever. Lakini sisemi biashara Forever mbaya, ila ninaamini inawezekana Mungu kama alikadiria nitoboe Forever, na ndio maana sasa hivi nimeipa asilimia fulani, asilimia fulani nikafanya vitu vingine. Kama alisema alipanga nitatoboa Forever, kwa sababu sijaacha ninaifanya, nitatoboa. Lakini kama hakupanga, basi kuna kitu kingine kitanifanya nitoke katika maisha na wala si Forever. Kwa sababu not everybody ambaye anafanya network marketing anakuwa successful. Kwa hivyo sijapata mafanikio makubwa ya ajabu kupitia Forever, ila ninaamini anayepanga mafanikio ni Mungu. Kwa sababu mimi binafsi nafanya jitihada.
Yeah. Okay, sawa. Timu yako ni kubwa kiasi gani mpaka sasa hivi? Una timu wapi wapi? Mbeya huko, hapa Dar, Mwanza, Zanzibar na wapi wapi? Timu yako imetapakaa wapi? Jumla una watu wangapi kwenye timu yako?
Nina watu wengi by this time na nina timu sehemu zifuatazo. Nina timu Mbeya, nina timu Mwanza, nina timu Mtwara, nina timu Dar es Salaam na pia nina timu Zanzibar. Hizo ni sehemu ambako nina timu pia katika mikoa hiyo ambayo nimeweza kuitaja. Na namshukuru Mungu timu yangu ni kubwa kiasi chake kwa sababu wapo watu wanaofanya 4cc, wapo watu wanaofanya 5cc na wapo wanaofanya 1, wapo wanaofanya 0, wapo. Kwa namshukuru Mungu kwa kiasi chake kwa sababu timu ipo kwa kiasi chake, sio kubwa kupita kiasi na wala sio ndogo kupita kiasi.
Wanakutegemea kwa kiasi gani? Wanafundishana wenyewe au wewe ndo unafanya kuwafunza au pia wanakujaga kwenye room kufunza?
Niseme wananitegemea kwa asilimia kadhaa. Ina maana kama tuseme kwenye asilimia 100, mimi kama kiongozi obvious naweza nikaplay asilimia 50. Siwezi nikasema nitaplay asilimia 100. Kwa sababu kwanza binafsi nina group langu binafsi la timu yangu. Sitegemei magrupu ya viongozi, na group langu personal la timu yangu ambapo unatoa mafunzo ndani ya timu yangu. Timu yangu mimi ni watu ambao nimewafundisha kwanza, sio watu wabovu katika kuzijua bidhaa. Ni watu ambao wanazijua bidhaa vizuri sana, akiwemo mmojawapo Dr. Shabani Ibrahim Yunus. Ni mojawapo ya ma FBO wanaozijua vizuri bidhaa Tanzania hii. Huwezi ukamsahau na ukamtoa. Na management zake zinaleta matokeo makubwa. Ni mojawapo FBO ambaye anajitahidi ku maintain kufanya 5cc mwaka mzima bila kuweza kuacha. I'm proud of that kwa sababu ni product iliyotokana na knowledge yangu. Na ni mtu ambaye yuko nondo. Ni mtu anayefanya online session za live Instagram. Lakini hizo nondo kazipata wapi? Kwa I'm proud of that kwa sababu kwa asilimia kubwa mimi ndio niliyemcoach mpaka akaweza kufika hapo. Lakini pia wapo watu wengine kwenye timu yangu ambao wanafanya activity kwa kufanya one to one kwa kujitegemea wao kutokana na knowledge niliyowapa mimi. Kuna watu wako Mtwara anafanya one to one yeye mwenyewe hata bila kulazimishwa kwa sababu ya knowledge niliyowapa mimi. Kwa hiyo wananitegemea kwa asilimia 100. Hizo asilimia nyingine wanajitafutia wenyewe kwa sababu I cannot pay 100%. Huo ni ukweli.
No, uko super, wewe ni jembe sawa sawa. Hawa dada wanaokusikia hapa kama wajao wake wa pili watatu ni wao wenyewe tu washindwe. Yaani wamepata dume la mbegu hasa. Haya, Linda, naona una maswali. Linda, karibu uliza swali hapa. Maana leo upele umepata mkunyaji hapa. Linda.
Hello Doctor, hongera sana kwanza kwa kazi na nafurahi kwamba nimekuona tena leo. Tangu umetoka Mwanza tulikuwa tujawasiliana kabisa. Mimi na swali moja tu, si niliite la kizushi. Kuna ule usemi wanasema follow one cause until success, focus. Na hapa nimekusikia unasema kwamba unafanya na kitu kingine, yani Forever umeipa asilimia fulani na kuna kitu kingine tena unafanya ukiwa asilimia kadhaa. Sasa wewe ujui kwamba huenda kwa kuwa uliamua kuacha kazi kwa ajili ya kuifanya Forever, kwa kumaanisha, huoni kwamba ungeamua kufanya kwa kumaanisha na kujifunza zile skills za kuweza kufanya timu yako walau hata watu watano tu kuweza kuwa build na kuweza mkashikamana kama timu moja ikaweza kufikisha mahali fulani mpaka kiasi kwamba ukasahau kabisa masuala ya ajira?
Okay.
Labda nikusaidie kwanza, nikusaidie Semfuko kabla hujajibu.
Kwanza kabisa
Unajua Linda, sisi wanaume umemsikiliza alivyokuwa na pressure kutoka kwenye familia, kutoka kwa mke, na amefanya vitu vingi sana tu. Kama uliwahi kumsikiliza sima nguruwe, mbuzi, maharage, baba shop, vitu vyote hivyo. Kwa hiyo alikuwa na pressure kubwa, alafu kizingatia amehamia Dar es Salaam. Anakaa kwenye sika godoro, rufu inavuja. Kumbuka ni daktari huyu, ana uwezo wa kufanya vitu vingine hapo wakati anaendelea kufanya Forever. Nadhani ni design yake nyingine ya kuweza kuifanya Forever in a different way, kama ambavyo umesikia hapo kwamba ana daktari mwenzake ambaye anafanya 5cc mwaka mzima, wala hata hahitaji kufundisha chochote.
Okay.
Kwa hiyo nini, yani anazalisha wale mnaita hustler, wale watu wa kufight hasa. Sasa kwa Dar es Salaam matumizi ni makubwa, alafu kumbuka ni handsome, wadada wanamtaka na nini. Sasa yeah, kwa hiyo nadhani ni bado ni katika mchakato huo huo, na amekwambia hajaacha, bado anafanya. Kwa hiyo ni ile anajaribu kubalance. Hata hivyo Forever imemkuta anafanya, alikuwa anafanya kazi yake pia. Kwa hiyo unajua kuna ile kwamba kuna vitu vingi amejifunza ile kuhustle. Kwani sasa hivi analima maharage, maharage hafanyi, manguruwe hafugi, mbuzi hafanyi, lakini bado Forever anafanya. Kwa hiyo naona yuko bado kwenye track.
Okay.
Mimi sioni shida hapo. Kwa hiyo doctor, unaweza ukaendelea, nimeona tumekusaidia hapo.
sawa. Kwa hiyo Madam Linda ipo hivyo, na ukisema kuna ule msemo umesema follow one cause until the success. Sio kila misemo inabidi kufuatwa. Kuna msemo ulikuwa unasema alioko juu mngoje chini. Huo ni msemo wa kizushi. Alioko juu mfuate huko huko. Sasa ukisema ni follow one cause until the success, huo ni uongo. Mimi nakataa, na ndio maana sio kwamba mimi naamini mafanikio they are everywhere, na kuacha kazi kwa ajili ya Forever, kuna kitu nimekwambia kinaitwa makadirio ya Mwenyezi Mungu. Pengine nililetwa nijifunze, iliwe darasa tu. Wewe unajuaje? Pengine Mungu akupanga mimi nifanikiwe Forever, ila alinipanga, alinileta nijifunze, na nimeshajifunza, na huenda kipo cha, na kama ipo Forever, ndio kama alivyosema kiongozi, bado niko on track. Kwa siwezi nikasema kwa nini Forever peke yake ni wewe unaelewa Linda, Forever in business na ups and down. Hii ni biashara kama biashara zingine.
Oh yes, oh yes.
Not every day tutauza bidhaa. Kuna siku unafulia, huna hela, kuna siku umekaa mwezi mzima hujauza. And mimi nina familia, umri unaenda na tunategemea na watu wengi. Kwa simaanishi naacha Forever, ndaijenga Forever, lakini wakati huo nafanya kitu kingine ambacho shida ndogo ndogo zinaweza kutatulika. Wana FBO tupo mna wala tusio wanafiki. Kuna muda FBO huna hata 100. Hicho ni kitu kina happen, sio siri, tunaficha tu, tunapendeza huku nje, lakini walisia watu wanafulia. That's the truth. Kwa hiyo mimi nimeamua kufanya vitu vingine kwa sababu sio kwamba navitegemea zaidi hivyo vitu, ila naamini vitasaidia kufidia baadhi ya magepo wakati huo najenga biashara yangu bila stress. Imagine unga umeishi ndani, chakula huna, utafanya one to one wewe nyumbani hakuna ugali? Huwezi ukafanya one to one.
Hauwezi kufanya.
Yeah, kwa hiyo lakini vipi wewe ukiwa una source nyingine ya income? Una kitu kinakuingizia 5,000, 6,000 kwamba nyumbani wanakula, bili ya maji inalipwa, si utafanya one to one kwa vizuri? Yeah, hivyo ili nifanye biashara yangu vizuri, ndio maana nimeamua nifanye vitu vingine ili basic needs zile zisiwe stress kwangu, ili nifanye biashara very comfortable.
Okay.
Lakini kusema tu no, sifanyi kitu kingine chochote, I just do this. Madam, kuna muda unakaa mwezi hauzi hata paki hata moja. Utakula nini? Utalipa bili nini?
Samahani. Samahani dokta, ya inategemea na kama ulivyosema mwanzoni, nilikusikiliza uliamua kwamba kujibrand na that's why unapata watu kutoka huko TikTok. Kiukweli mimi ninavyoelewa kwa upande wangu, hata kama unaniambia kwamba follow one cause ni usemi tu ni nini, lakini kama ukifanya kwa kumaanisha inafanya kazi. Mi nasema hivyo kwa maana moja.
Labda Madam Linda,
Samahani kidogo, samahani kidogo dokta.
kumaanisha nini? Huo ndo msemo nimekuwa nikipingana sana na kiongozi wangu Jonaisi, amekuwa akizungumza sana kwamba tatizo watu hamjitoi, yani jitoe. Unataka nijitoe nipae hewani? Nimefanya kazi full time, ninafanya
Yaani samahani, ungenisikiliza nilichokuwa nataka kusema.
1 to 1 60 kwa siku. Sijafanya, nimefanya yote, nafanya 1 to 1 kwa siku, nafanya product launch kila siku ndani ya mfululizo, ndani ya miaka 7. Unasema kwamba hakumaanisha. No, mafanikio yapo hivi. Madam,
Samahani kwanza.
kitu, sikiza nikwambie kitu. Kuna kwenye hata vitabu vimeandika, sio wale wenye mbio sana ndio wanaoshinda mbio.
Ni kweli.
Fanya sana kumaanisha kuna watu madamu wanapiga kazi kama vichaa, lakini watu hawanunui bidhaa. Kwa vitu vingine usikariri maisha. Kama wewe umefanikiwa it's okay, that's upon you, lakini mimi naamini katika kadari. Wapo watu wanapiga kazi kuliko wewe, lakini maisha ni magumu, bidhaa hazinunuliki. Kwa hiyo kwamba hawa hawajui. Sasa nifanye kazi kwa kumaanisha nipae hewani au hizo antuoni zifanyie mawinguni? Nishafanya sana, sasa nataka kumaanisha kupi unakotaka? Nishamaanisha, ila matokeo sijayapata bado, kwa maana ya kwamba inawezekana muda wangu bado. That's what I believe, ni makadirio ya Mungu tu.
Asante. Lakini nilichokuwa namaanisha sisemi kwa maana kwamba unavyosema kwamba ulikuwa labda hufanyi kazi ama namna gani vipi. Nilichokuwa nataka kusema upande wangu kwamba kwa kuwa umeamua kuanza kujibrand katika upande wa TikTok, sawa? Ni kweli kabisa kwamba ukijibrand ni rahisi sana watu kuanza kukufuata wewe. Kwa hiyo nilikuwa nasisitiza kwamba maanishia huko huko katika kujibrand na utashangaa utaiona ni rahisi kupata, kwa sababu for me, kwa upande wangu mimi sio kwamba nimefanikiwa sana, lakini nimefanikiwa kwa hatua fulani, kwa sababu kuna kipindi timu haifanyi kazi, lakini wewe mwenyewe ukiamua kujibrand katika sehemu fulani, maeneo fulani, ni rahisi watu kukutafuta. Na unavyosema unaweza kukaa siku hujauza, kama umejibrand kwa vizuri sana, sio rahisi kuacha kupata kipato katika Forever, sio rahisi.
Madam, ukisema
Ya.
Anyway, nikushukuru, asante sana.
Ngoja ngoja jamani, mimi ndo na coordinate kipindi hapa. Kwanza mimi ni nishukuru Linda kwa jinsi ambavyo umeweza kuuliza swali lako, alafu nashukuru pia Dr. Semfukwe, na kila mtu ana njia yake jinsi ya kuifanya hii, na kama ambavyo alikuwa Mkristo ameamua kuwa Muislamu na is okay with that. Wewe Linda, hapo nikikwambia utoke kwenye Ukristo wako uje kwenye Uislamu utasema ah, kitu gani hapa? Kwa hiyo inategemea na mtu jinsi anavyoona, na mimi sioni shida hapo as long bado anaishi na watu anawapa product, timu anayo, umesikia hapa. So ni katika mchakato, ni katika mchakato na it's just a matter of time, na ndio maana mimi niliomba nimlete hapa ili muweze kusikiliza ambavyo watu ni fighter na hajaacha pase, yupo anafanya, ila ni kwamba tu kuna njia nyingine ambayo anaitumia ambayo inaweza kumrahisishia kuweza kufanya. Na kupata watu is not the issue. Kupata watu ni rahisi tu. Sasa ziko njia nyingi za kupata watu, uhitaji kwenda Mlimani City, si kwenda wapi kwenda wapi. Mimi kwa mfano na ile nini na room kule Clubhouse, sijawahi kuzungumza Forever hata siku moja kule, lakini napata watu kule wa kujoin. Sasa ni njia tu nyingine ambayo ya kutoa zaidi kule sizungumzi Forever, tunazungumza tu maisha in general. Sasa sio kama mimi nimeacha Forever, Forever is part of me, unaona, ila naona tuna msaada mwingine zaidi. Kuna watu wengine wengi tu ambao ukiwaita Forever hawaji. Sasa kutokuja Forever sio kwamba nisiwafikie, unaona. Na yeah, kwa hiyo hii nadhani sio shida, sio tatizo. Kama ambavyo ukienda kupanda mlima Kilimanjaro una njia nyingi, kuna njia kama sita hivi za kufika kileleni. Sasa zote ni njia zinakufikisha. Kwa hiyo yeye huyu ameona hiyo njia inamsaidia na yuko Dar es Salaam. Labda swali langu la mwisho nitaka kukuuliza Simfukwe, una mpango wa kuhama Dar tena uende Mtwara, uende Mbeya, Sumbawanga au Dar ndo umefika already?
Hapa sasa hivi nimeamua kusettle maisha Dar es Salaam kwa sababu kuna muda inabidi ujitafute. Kiongozi umekuwa ukizungumzia sana huo msemo, ujitafute afu ujipate. Kwa nimejitafuta kwa sababu nimezunguka mikoa nyingi. Malinda na yeye mwenye shahidi nimemkuta Mwanza pale, nimeazima bidhaa kwake. Nimejitafuta lakini nikasema okay, mahali ambapo nitasettle na kuyafanya maisha. Sina mpango wa kuhama Dar es Salaam. Sasa hivi maisha yangu mimi yako Dar es Salaam, that's why hata familia yangu nimeihamisha, iko hapa inaishi and they are living very good. Kwa maisha yangu kwa sasa yako hapa Dar es Salaam na maisha yangu yatakuwa Dar es Salaam. Huko kwingine nitaenda kwa sababu nyingine za majukumu yangu binafsi mengine ambayo ninayatimiza. Kwa naweza nikasafiri kwa sababu ya majukumu mengine ambayo ninayafanya personally, siwezi kuyazungumza hapa. Nitaenda kwa sababu ya hizo sababu. Naweza nikaenda sehemu fulani, nikaenda Zanzibar nikakaa mwaka, miaka miwili, miaka mitatu, miezi miwili kwa sababu ya mambo mengine ambayo siwezi nikayazungumza hapa. Yes.
Yeah.
Ila maisha yangu
Yeah, hebu malizia, yes.
ila maisha yangu kwa sasa kama ni kuishi, Mwenyezi Mungu akinijalia kujenga nyumba, nitajenga Dar es Salaam, nitaishi Dar es Salaam, vitu kama hivyo. Wakati huo na activity nyingine za kimaisha, harakati nyingine ambazo nazifanya mimi zitaendelea.
Na huyo mke wa pili, wa tatu akipatikana Dar pia iko poa tu, si ndivyo bwana Simfukwe?
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ndo anayekadiria popote pale atakapopatikana. Kama atapatikana Mwanza nimlete Dar, sawa. Kama atapatikana Zanzibar nimchukue Zanzibar nimlete hapa, sawa.
yote pale ambapo Mungu atakuwa amenikadiria kuweza kupata.
Basi sawa, mimi nashukuru sana. Wameomba uandike na nani zako za TikTok kule kwenye room. Kwa hiyo kabla tujamaliza kipindi, naomba uandike, maana usipoandika sasa hivi wataweza kuona.
Naam.
Kwa hiyo naomba usikie hapo. Mimi nikushukuru sana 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 kwa hicho ambacho umeweza kutusaidia hapa, na zaidi wamejifunza, nadhani wamejifunza na wameona ambavyo we can really change people's lives.
Naam. Naam.
Wenzangu mimi nadhani mmemuona Bwana Simfukwe ame take through na mmeona ambavyo ukiwa na conviction yako itaweza kukusaidia kufika ambako unataka kufika. Kwa hiyo naomba sana niwakumbushe kwamba ifikie mahala ujiangalie wewe, uone ni kitu gani hasa kina umuhimu kwako na ukusanye nguvu kuhakikisha unakifanya, na vitu vingine vyote unavyovitaka vita open up. Na mwisho nataka pia mkumbuke kwamba if you don't stand for something you utaondokea kitu kingine ambacho sicho kabisa. Kwa hiyo kama umeona Forever is your thing, basi komaa nayo kadri unavyoweza, pata maarifa ya kutosha. Ukishapata maarifa it becomes easier. Ziko njia nyingi za kufanya hiyo Forever, ziko njia nyingi, okay? Kwa hiyo kila mtu ana njia yake ambayo unaona ni becomes easier, na huyu anatumia hizo ma TikTok kutoa hizo elimu zake anazofanya, anapata watu bila hata kuhangaika, watu ndio wanamtafuta tena, apate shida tena na vitu kama hivyo. Kwa hiyo thank you very much Dr. Simfukwe, nadhani tumefaidika sana vya kutosha. Ni story ambazo labda kuleta hapa tusingezisikia.
Naam.
Kwa hiyo mimi nashukuru sana sana sana. Labda siku nyingine tena tukihitaji tutakuita.
Bwana, ninawashukuru kwanza, nampenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi, kwa sababu mpaka sasa hivi ninapumua.
Yes.
Pengine ningekuwa nishakata pumzi. Unajua hapo watu walikuwa wanafanya speech na akaanguka hapo kwa kafa. Mimi namshukuru Mungu mpaka sasa hivi niko hai, namshukuru sana kwa hilo, lakini pia nakushukuru sana kiongozi Chilato kwa kunipa nafasi hii ya kuweza kushare kile ambacho nimeweza kushare, na naamini nyie mlionisikiliza kuna kitu umejifunza, kwa sababu nimeshare kile ninachotakiwa ni share. Sijakalilishwa na mtu. Najua kuna muda inabidi ukalilishwe material na mtu lakini mimi nimezungumza kitu kinachotoka ndani ya moyo wangu, na sijataka kuongea kukufurahisha wewe FBO kwamba nikufurahishe hivi na hivi. No, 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 nimeongea the reality, lakini naamini katika reality yangu kuna kitu wewe umejifunza. Wanasema akili za kuambiwa ongeza na za kwako. Kama kutakuwa na maswali zaidi, namba zangu za simu wengine mnazo, tupigiane simu, you can call me na tukashare zaidi na tukaeleweshana zaidi. Lakini pia kwa wale ambao mnataka kujifunza zaidi, kama sasa hivi watu mnaelewa wana Forever wengi they know, kuna darasa ninazo mimi za kuwafundisha ma FBO wawe ngangari kwenye masuala ya afya, kama ni afya ya uzazi kwa mwanamke au kwa mwanaume, ili uwe kama health provider, kama mtaalamu wa afya, japokuwa wewe si daktari wala nesi. Hizo kozi zipo na mpaka sasa hivi kuna watu ambao nawafundisha. Kuna kozi ya mwezi mmoja, kuna kozi ya miezi mitatu, kuna kozi ya miezi sita, kuna kozi ya mwaka. Unanitafuta then tuna negotiate na kupigisha darasa kupitia Zoom na kupitia WhatsApp direct ambayo inakuwa ni personal to personal. Unachagua mada za kukufundisha, nitakufundisha. Karibuni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Yeah, asante sana Ustazi Dr. Suleiman Simfukwe. Nadhani wamekusikia na watu wataanza kufuga ndevu sasa. Itabidi na mimi niongeze za kwangu kidogo, maana ziko ndogo ndogo fulani hivi. Itabidi niziongeze. Kwa hiyo nashukuru sana na watakieni usiku mwema. Imekuwa recorded, wewe uliyechelewa utaipata huko YouTube kesho. Kwa hiyo nitakutumia link ikishakuwa uploaded kule ili uweze kushare na watu wako. Kwa hiyo asante sana Doctor, nikutakia usiku mwema na salamu kwa watoto na wife huko. Mwambie amepata mwanaume jembe, si naye anatusikiliza huko. Mwambie amepata jembe, ang'ang'anie hapo. Hata wakija wengine wawili watatu huko, wewe ndo wa kwanza, wewe ndo umefungua njia. Hiyo, asante sana, nampa big up. Asante na usiku mwema. Yeah.